Kwa majina naitwa Loveness, kwa kifupi wanapenda kuniita Love. Mama yangu ni mjasiriamali wa biashara ya korosho. Mjomba wangu ni diwani wa kijiji chetu. Sikuwahi kumjua baba yangu zaidi ya kumuona kwenye picha, lakini mama aliniambia kuwa baba yangu alifariki nikiwa nina miezi 3. Ndipo ndugu wa baba yangu walimfukuza mama yangu katika ile nyumba ambayo alijenga na baba yangu. Mama akarudi kwa kaka yake ambaye sasa hivi ndo tunaishi naye, mjomba wangu. Nimemaliza darasa la saba, nasubiri majibu kuelekea sekondari. Mama yangu anatoka Mtwara kuelekea Dar es Salaam kupeleka mizigo mbalimbali ya biashara yake ya korosho. Kipindi hiki ambacho mimi nasubiri majibu, mama alinichukua tukaja wote huku Dar es Salaam kwa ajili ya kuuza bidhaa zake. Huku tukija tunakaa siku mbili siku tatu, kisha tunarudi zetu Mtwara. Baada tu ya mzigo kununulika, basi mimi na mama tunarudi. Lakini tukiwa Dar es Salaam tulienda sehemu ya kula chakula, tukakaa na tukaoda chakula, tukaletewa, tukawa tunakula. Lakini mama alikuwa ni kama mtu mwenye mawazo. Mi nikashangaa ni kitu gani ambacho kinamfanya mama yangu mpaka awe na mawazo, yaani kama alikuwa ananiwazia kuhusu maisha yangu. Nikamuuliza, ule mshangao ulinishtua sana katika moyo wangu. Nikamuuliza, mama, mbona hauli? Lakini mama akanijibu, wewe wakati mimi ndo nakula sasa. Nikastaajabu, nikasema mama, unadanganya.
Wakati huo hapo ndio mpo mgawani, mama ndo anakuhoji maswali.
Hapo tulikuwa mgawani tunakula tayari, lakini nikamwona mama yangu yuko tofauti na
Yeah. Yuko tofauti. Kwa ukaona hii sio kawaida ya mama alivyo.
sio kawaida.
Ndio.
Lakini mama alini please, akaniambia kwamba sina tatizo mwanangu, mbona nakula.
Anakupa moyo hapo sasa.
Ananipa moyo.
Sawa sawa.
Neno lake lingine mama akaniambia, umeanza Loveness, hebu kula tuondoke, muda unaenda. Na mimi nikawa sasa naendelea kula chakula. Tuliendelea kula kwa wote pamoja, na baada ya hapo tukaelekea kituoni ili kurudi nyumbani, kwa sababu tayari mama mizigo yake alikuwa tayari ameshauza, na pale tulikuwa tunakula ili kuelekea kituoni kupanda gari kurudi nyumbani. Kwenye gari nilikuwa nikiangalia magari na majumba makubwa yaliyopendezeshwa njiani. Nikajikuta tu namwambia mama, yaani mama, nikipata hela nakuja kujenga Dar, nitakuwa tajiri mkubwa sana.
Yaani hapo huko kwenye gari ndio mnarudi kijijini, umekaa dirishani, mnarudi kwenu sasa.
Kwa hiyo Kijiji chetu kinaitwa Nangurukuru.
Kijiji gani hicho? Ah, okay. Sasa wakati unarudi wewe ukawa sasa unaangalia dirishani, unaangalia mji ulivyo unavyopendeza. Sawa, ehe. Ikawaje?
Mama akajibu kwanza, akacheka sana, Mage bwana, sasa hilo utapata wapi? Nikamwambia mama, biashara, nitafanya biashara, nitafua nguo za watu, nitapata pesa na nitakuwa tajiri mkubwa.
Kwa mama akashangaa akakuuliza Loveness, kwa sababu gani hela utapata wapi? Anakuuliza wewe Loveness.
Nikamwambia mama nitafanya biashara.
Ehe.
Kabla sijamaliza akaniziba mdomo na kuongea akiwa na huzuni, wewe ni tajiri wa baadaye, hautokuja kufanya kazi kama zetu, utakuwa na maisha mazuri sana. Mama ndo akaniambia hivyo kwa huzuni.
Ndiyo, mama Loveness huyo anakuambia wewe Loveness mwanangu utakuja kuwa tajiri mkubwa.
Tajiri mkubwa.
Ndiyo.
Tena utakuwa na maisha mazuri sana.
Ndiyo.
Lakini maisha hayo utayapata kwa kusoma sana.
Na kujituma bila kuchoka.
Kwa mama yako hapo anakuasa usome sana.
Ananisihi nisome Kwa hiyo maisha siwezi kuyapata hivi hivi bila kusoma Na kupambana na kujituma tena bila kuchoka.
bila kusoma na kupambana. Sawa kabisa.
Mama, sasa nikisoma napataje hela wakati ukiuza vitu kama hivi ndo unapata hela? Kwa hiyo niliona mama yangu jinsi alivyokuwa anafanya biashara zile za korosho, pesa ambazo alizokuwa akizipata. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na ndoto ya mimi baadaye kufanya biashara.
ya kufanikisha. Ndio. Yaani ukaupenda ujasiriamali.
Nikaupenda ujasiriamali kwa sababu tayari nilikuwa namuona mama yangu anashika pesa nyingi Na anapambana, na mimi baadaye nikatamani kuwa tajiri mkubwa.
na anapambana. Ndio.
Ni kiasi gani akili yako haijakuwa Loveness? Yaani mama ananiambia hivyo.
Anakuambia akili yako bado haijakuwa.
Bado haijakuwa.
Unawaza vitu vya kitoto.
Kwa sababu nimemaliza darasa la 7 tu.
Ndio.
Kwa sababu bado sijaendelea bado na elimu. Ndio akaniambia akili yako haijakuwa kwa sababu bado wewe umemaliza darasa la 7. Mama alieleza vitu vingi sana, nikajua umuhimu wa kusoma na kujituma. Mama yangu aliongea mengi sana siku hiyo na sio kawaida yake. Kwa hiyo baada ya mimi kusema vile tu kwamba ipo siku nitakuja Dar, nitatengeneza nyumba nzuri na nitakuwa tajiri. Mama akaongea maneno mengi ya huzuni kwangu na akanisihi juu ya elimu.
Upambane,
mimi nipambane, nisome.
Ndio.
Nisiwaze mambo hayo
ya kuwa tajiri, ya kuwa nini, Maana akili yako yote uelekeze kwenye elimu.
ya kuwa tajiri. Sasa mida ya saa 2 usiku tuliwasili Mtwara.
Ndio.
Tulichoka na safari, tukapitiliza kulala, maisha yaliendelea baadaye.
Ndio.
Baada ya hapo mimi sasa majibu yakatoka ya darasa la 7.
Darasa la 7 sasa.
Majibu yalivyotoka, majibu yangu yalikuwa mazuri sana.
Yakawaje majibu hayo?
Majibu yangu nikapata yani division 1. Yani AA zote.
ukapata AA za darasa la 7 Ndio.
Kwa hiyo mama akafurahi, mjomba akafurahi, wakanipongeza na mimi pia nikafurahi kwa sababu ndoto zangu na ndoto ya mama yangu tayari inatimia. Sababu mama yangu anataka nisome. Kwa hiyo baada ya hapo wazazi wamefurahi sana. Baada ya hapo mama sasa akaanza kuniandalia maandalizi yangu ya shule.
kwa ajili ya shule sasa. Sasa hapo wakati matokeo yako yametoka na umeperform vizuri, mama yako alikuwa na faraja kubwa juu ya hilo. Wewe kwa upande wako pia ulikuwa unajisikiaje?
Nilifurahi sana sana sana.
Na ulihisi ile ndoto ambayo mamako anatamani ikutokee ndio imefika sasa?
Ndio imefika na lakini pia mama alinipatia zawadi na mjomba pia akanipatia zawadi juu ya ufaulu wangu.
Ufaulu wako. Ehe, ikawaje tena hapo?
Nilipangiwa shule ilikuwa Tanga hiyo. Nimetoka Mtwara naelekea zangu Tanga.
Tanga huko ndo shule
Ndo nilikopangiwa.
Ehe, Tanga ikawaje huko shuleni sasa?
Nikaenda, mama akanipeleka. Baada ya kunipeleka shule, mama akaniacha.
Akakuacha shuleni.
Akaniacha shuleni.
Ndiyo.
Akarudi zake nyumbani.
Ndiyo.
Mimi nikawa naendelea pale shule kwa sababu ni mgeni. Kwa hiyo kila mwalimu alikuwa akiingia darasani anajitambulisha tu jina lake na baada ya hapo anatoka. Kwa hiyo kwa siku ile tulikuwa hatujasoma masomo.
Yaani ni siku ambayo mara nyingi walimu hutumia kama siku ya utambulisho. Kwa hiyo siku ya mkusoma mkafanya utambulisho. Baada ya hapo ikawaje?
Ilivyofika mwezi wa kwanza ulifika tarehe ya kuanza muhula uliwadia. Nilifurahi sana, ila mama alisema kuwa hajapata hela ya bweni, hivyo nianze kwenda na kurudi. Na ukiangalia Tanga mpaka Mtwara ni mbali. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale shule nimelipiwa pesa kidogo, nusu, ili inikidhi kwa masiku yale.
nusu
Kwa sababu tayari tuliambiwa baada ya miezi mitatu tunafunga na kurudi nyumbani.
Kwa hiyo akakupa pesa kwa ajili ya kukimu kuwepo pale na baadaye kishapatikana nyingi kwa ajili ya kwenda bweni.
Kwa hiyo Mama alivyonipeleka pale shuleni, kwa sababu ilikuwa ni siku ya kwanza, alinikabidhisha kwa walimu, kisha akaniaga na yeye akarudi zake Mtwara.
Ndio. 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 Ehe, mama alivyorudi Mtwara, wewe tayari ukaanza kuendelea na masomo yako.
Mimi nikaendelea na masomo yangu. Siku nilipata shida sana shuleni kwa sababu sikuwa na niliyekuwa namjua. Kwa hiyo nilikuwa mgeni, mambo yote yalikuwa mageni kwangu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi nikapata kidogo uzoefu, nikapata marafiki, nikawa kidogo nimezoea zoea.
Ndio. Wenyeji. Ndio.
Kwa hiyo muda ulifika wa likizo kuondoka pale shuleni.
Ukarudi nyumbani sasa
Kwa hiyo nikarudi zangu nyumbani.
kwa mama yako.
Na siku hiyo mama alivyoondoka alinikabidhi kabisa pesa.
Alikupa pesa kabisa.
Ehe, kwamba hii ni pesa yako ya nauli, ukishafunga basi hii itakusaidia katika nauli.
Ndio. Nauli.
Kwa hiyo nilikuwa sina tena shida ya nauli.
Shida yoyote.
Kwa hiyo tu nilivyofunga nikachukua begi langu nikaenda zangu kukata tiketi, kisha nikaingia kwenye gari na kurudi zangu Mtwara.
Ukaondoka zako nyumbani.
Kwa hiyo sasa nipo kwenye gari naelekea Mtwara.
Mtwara. Ndio.
Nilipofika pale nikashuka, nikawa naelekea sasa kwenye nyumba yetu.
Nyumbani kwenu sasa kwenda kumwahi mama yako kule.
Ehe. Sasa nilihisi kama nimepotea njia, maana nilikuta watu wengi sana na kulikuwa na maturubai. Kwa pale nyumbani nikahisi kama nimepotea, yani sio nyumbani kwetu, kwa sababu watu ni wengi alafu maturubai.
Ndio. Ukashangaa, mbona sina taarifa yoyote?
Nikashangaa.
Ndio.
Majirani walivyoniona, mmoja kati ya wamama akanifuata pale pale, yani natembea akanifuata na kunikumbatia, kisha akanipeleka ndani.
Ndio.
Sasa kunipeleka ndani, pale nilipopelekwa kuna mwanamke alikuwa amelala amefunikwa,
Kitu ambacho wewe kimekushangaza sana.
kitu ambacho kimenishangaza. Nikawa nashangaa huyu mwanamke ni nani?
Ndio.
Baada ya kushangaa hayo, akaja mjomba.
Mjomba wako sasa ambaye mlikuwa mnaishi naye pamoja.
Ehe, ehe, akaja mjomba akanishika na kunipeleka mpaka alipo yule mtu aliyelala, akamfunua.
Ndio.
Kumbe alikuwa ni mama.
Yaani ukamkuta ni mama yako ambaye amefariki.
Alikuwa ni mama amefariki.
Da, pole sana. Pole sana Loveness. Pole sana, pole sana.
Asante sana.
Usilie, pole sana. Ehe. Baada hapo ikawaje?
Baada ya hapo muda ulifika
Ndio.
wa kuondoka nyumbani bila kuchelewa.
Kwa hiyo pale mama yako tayari mjomba akakuonyesha marehemu mama yako, na
Mjomba alivyonipeleka mpaka kwa yule mwanamke ambaye alilala pale mbele, kisha akamfunua. Sasa alivyomfunua nikamwona mama yangu, nikasema sasa mbona mama alalagi hivi? Yaani nikashangaa kwamba kwa nini mama amelala? Alalagi hivi? Loveness. Mjomba sasa akaniita, Loveness, mjomba wangu, Loveness, mama hautomuona tena. Nilistuka sana, nikajua kuwa mama yangu amefanyaje, amefariki. Machozi akaanza kunimwagika, yalinitoka kama bomba. Nililia, mapigo ya moyo yalikuwa kasi sana, nguvu ziliniisha. Nikakaa chini huku nikimwangalia mama mara mbili mbili. Kila mtu alinionea huruma,
kwa hiyo pale baada ya mjomba wako au wewe baada ya kugundua kuwa mama yako amefariki ukajisikia vibaya sana.
nililia sana.
Ehe, baada ya hapo
Sasa nikawa nafsi yangu inazungumza, mama wewe bwana, sio hivyo, tunataniana sana, lakini utani huu wa leo sijaupenda. Hebu amka mama. O, maneno ambayo yalikuwa yakiniumiza kwenye moyo, naona kama ananifanyia masiara, ananifanyia utani. Wakati tulizungumza nilipokuwa shule, yeye anarudi huku, inakuwaje mama yangu amelala hivi? Niliongea nikilia kwa uchungu.
yani ukaona kama yani ukaona kitu kama cha masiara fulani hivi,
Kwa hiyo niliongea kwa uchungu, yaani sikuamini.
haukuamini macho yako. Ndio.
Mjomba akachuchumaa na kunikumbatia.
Mjomba, mwamshe mama. Mimi namwambia mjomba, mwamshe mama, nataka nimwambie leo shule kilichotokea. Mama amka basi.
Mjomba anakwambiaje huku unabubujikwa na machozi?
Huku nabubujika na machozi, namwambia mjomba, mwamshe basi mama.
Yaani kwa kifupi uamini kifo cha mama yako.
Kwamba nimetoka shule, nilitegemea mama yangu atanipokea.
Mama amka.
Leo namkuta mama yangu amelala, natamani kumwambia yaliyojiri shuleni. Kwa namwambia mjomba, mwamshe mama ili nimweleze yaliyojiri shuleni.
Ndio. Ndio.
Nilitamani iwe ndoto, isiwe kweli, ainuke tuzungumze mimi na mama,
Ainuke. Ndio.
na niamke katika usingizi. Yaani isiwe kweli kwamba niwe usingizini. Haya mambo yote ninayoyaona ninayoyashuhudia leo hii iwe ni usingizi kwangu, isiwe kweli.
Ndio.
Hayo ni maumivu ambayo napitia katika moyo ambayo hayaelezeki.
Mazito.
Msiba wa mama niliomboleza wiki nzima nikiwa nimekaa chumbani peke yangu, ninahuzunika juu ya mama yangu, machozi yakiendelea kunitoka.
Unahuzunika.
Sasa baada ya kulia na kujifungia chumbani, mjomba akaniita, kisha nikamfuata alipo. Akaniambia, Loveness, mjomba wangu, utalia mpaka lini? Sikia, mimi nipo, inabidi uendelee na masomo kama kawaida. Acha mawazo, kumbuka elimu ndio kila kitu kwako. Hayo ni maneno ya mjomba alikuwa akiniambia baada ya mimi kukaa katika kile chumba zaidi ya wiki namlilia mama. Ndio ananiambia maneno hayo,
Ndio. Anakutia moyo hapo mjomba.
ananitia moyo.
Nataki uwaze sana
Anataka nisome na akaniambia kwamba yeye yupo atanisomesha.
kwa bidii. Ndio.
Mimi namjibu mjomba, nimekuelewa mjomba, lakini mama kifo chake kimekuwaje ghafla hivi? Kwa hiyo yani kwamba kile kifo kimekuja ghafla, sijawahi kusikia mama yangu anaumwa hata siku moja, hajawahi kuniambia mama kwamba mimi naumwa, kwamba naumwa hiki na hiki na hiki.
Kinakushangaza.
Sasa nashangaa, narudi nakuta mama yangu amefariki, alafu mjomba yani hata nikimweleza hanielewi.
Anachukulia kawaida tu.
Ehe, kwa hiyo namwambia mjomba, mama kifo chake yani kimekuwaje kuwaje, mbona sielewi, mbona naona kama ghafla. Ndo mjomba sasa akawa ananieleza juu ya kifo cha mama yangu,
Ndio. Akanakuelezaje sasa?
akaniambia mama yako kifo chake sio ghafla.
Ukamwambia, he, kwa nini sio ghafla? Mbona sina taarifa?
Akaniambia sasa hakukwambia kwa sababu kwanza kabisa mama yako alikuwa anasumbuliwa na moyo na kisukari. Kwa siku aliyokuwa anaenda Mtwara alianza kuumwa kwenye gari na baadaye ikapelekea umauti wake. Na akaniambia kwamba hakuniambia mimi kwa sababu ningehuzunika sana, yaani ningelia kabla ya mama yangu kufariki. Kwa hiyo ningehuzunika, ningekuwa na huzuni, hata kusoma nisingesoma. Na ndio maana akaniambia mjomba, ndio maana mama yako alikuficha ili usome kwa bidii, na ndio maana mama yako amekuficha maradhi yake. Nikajikuta nikianza kulia upya, yaani kama leo ndo msiba nimeupata. Kwa hiyo nikawa upya, nikaendelea kulia na machungu
Baada ya mjomba wako kukupa ukweli kuhusu mama yako uliomsababishia mama yako kuelekea kifo.
kuhusu ugonjwa.
Sawa. Baada ya hapo yakawaje sasa, baada ya mazishi na kila kitu?
Baada ya hapo nilishindwa kujizuia, kila nikikumbuka mambo mazuri aliyokuwa akinifanyia mama yote, kwa hiyo yakawa yanajirudia kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa chako. Ndio.
Baada ya wiki mbili nikaanza shule, kwa hiyo nikarudi tena shuleni.
Ndio.
Mjomba akanipeleka shule, wenzangu walikuwa wamefika na tukaendelea na masomo. Nikabidi nianze kufatia ya nyuma, maana nilivusha, sikuenda siku ile ile ambayo tunafungua shule kwa sababu nilikuwa na msiba.
Ndio.
Kwa hiyo nikavusha, kwa hiyo inabidi nirudie masomo ya nyuma kwa marafiki zangu. Kwa hiyo nikaomba notes, nikarudia za nyuma, nikaandika, kwa sababu tayari mama yangu aliniambia nisome.
Kwa hiyo niliapa kusoma sana ili kutimiza matamanio ya mama.
Ndio. Ndoto yake. Ukaanza sasa kuendelea na masomo na kusoma kwa bidii sasa.
Nikaanza kuendelea na masomo yangu. Baada ya mwezi mmoja nilizoea.
Uko na hali ya kawaida.
Nikaona hali ya kawaida shuleni, nikapata marafiki na kuwa nomo, nikisoma kwa muda mrefu, ingawa kwa kukalia mitihani ya mwezi wa sita katika kidato cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nilishika nafasi ya tatu. Nilifurahi sana.
Ndio, ukakumbuka ukasema hii ni ndoto ya mama alihitaji.
Hii ni ndoto ya mama yangu ambayo alikuwa akinieleza juu ya kusoma sana ili maisha yangu baadaye yawe mazuri. Nilitamani mama angekuwepo sana nimuoneshe matokeo yangu, kwa sababu matokeo yangu yalikuwa ni mazuri na mama yangu ilikuwa ni ndoto yake mimi kusoma kwa bidii. Kwa hiyo nilitamani sana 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 aone matokeo yangu, aone jinsi ninavyoendelea na shule vizuri. Usiku nikiwa najisomea, hapo tayari tumeshafunga tena shule, tumerudi kwa awamu ya pili nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nikatoka zangu Tanga na narudi sasa Mtwara, na nimefikia pale pale kwa mjomba.
Ukarudi zako Mtwara. Ndio.
Kwa sasa niko usiku nimekaa najisomea, nikasikia kwa mjomba wangu, nikasikia chumba changu kinagongwa.
Kwa mjomba wako sasa. Odi.
Mtu anagonga. Nilishangaa sana, kwani sio kawaida ya mjomba kugonga usiku. Kwa hiyo mlango unagongwa gongwa.
Ndio.
Nikanyanyuka, nikaenda kufungua mlango. Karibu mjomba. Mjomba akawa anatabasamu baada ya kumkaribisha, anatabasamu, akakaa karibu yangu.
Ndio.
Nikashangaa, vipi leo mjomba anakaa karibu yangu?
Ona vipi tena? Nashangaa mjomba amekuja ndani sasa.
Akasogea kidogo akaniambia, yani akasogea kama mtu ambaye anataka kukunong'oneza, mbona kama unaniogopa mjomba?
Ndio.
Kwa mimi vile alivyokuwa ananisogelea na sio kawaida, nikawa narudi nyuma.
Huku unamuogopa.
Lakini mjomba ananiambia, mbona unaniogopa mjomba jamani?
Usiniogope.
Usiniogope. Nikajichekesha na kujibu. Kwa hiyo pale nikaonyesha kama ile hali ya mimi kutokuwa na hofu.
Ndio. Ukasema huyu mjomba naye mama.
Nikajichekesha kidogo. Hamna bwana mjomba, nikamwambia hamna bwana mjomba. Sawa, nahitaji kuongea na wewe mjomba, ananiambia. Najua ulikuwa unasoma ila nipe muda kidogo tu.
Tuongee.
Tuzungumze.
Ndio.
Lakini katika kichwa changu najiuliza, mjomba anataka kuzungumza nini muda huu?
Mjomba anataka kuzungumza nini? Ndio.
Unajua kusoma ndo kila kitu, ndo maneno yake hayo ambayo alikuwa akiniambia. Na huwezi kuwa unaenda shule mpaka nauli, si ndio?
Mjomba huyo.
Chakula na vitu vingine, si ndio? Yaani akawa ananieleza juu ya nini, ya mambo mbalimbali ya kimaisha.
Kimaisha unahitaji upate nauli, unahitaji upate chakula na mambo mengine.
Ndiyo mjomba, na wewe ndo unanipatia, umeshika nafasi ya mama. Kwa mimi nikawa nimemwambia mjomba wangu vyote hivyo alivyoniambia, kwamba nikamwambia wewe ndo kila kitu kwangu, majukumu yote haya ni yako.
Ndio. Ndio. Mama kakuachia wewe.
Kwa hiyo mama ameondoka, lakini wewe upo utavisimamia.
Sasa.
Mjomba akajibu vizuri, una akili Loveness.
Ndio.
Unataka kufika mbali kimasomo? Akaniuliza.
Ukamwambia ndio mjomba.
Nikamjibu ndio mjomba, nahitaji kutimiza ndoto zangu kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya mama yangu, kwa hiyo nahitaji
Timize.
kuikamilisha. Kwa hiyo mimi nitakusaidia kutimiza. Mjomba ndo ananiambia.
Anakwambia wewe.
Ananiambia kwamba ndoto yangu ataitimiza. Mimi nikamshukuru sana mjomba wangu. Nikamwambia nashukuru sana mjomba wangu kwa kunisimamia mpaka nitakapotimiza ndoto yangu.
Ndoto yangu.
Ila kama ndio mjomba ananiambia, ila kama utafanya ninavyokuambia na kuahidi nitatimiza ndoto zako. Mjomba sasa ananiambia hivyo.
Sasa wewe ndo unasikiliza sasa mjomba anataka kukwambia nini?
Akaendelea tena kuniambia nitafanya chochote utakachoniambia mjomba wangu. Kwa hiyo mimi sasa nikamjibu nani?
Ndio.
Mjomba.
Mjomba.
Kwa sababu yeye amenihakikishia.
kwamba nitakachokifanya
Ndio.
basi atafanyaje, atatimiza ndoto zangu. Hapo sikuwa najua ni kitu gani
Mjomba anataka kufanya. Sawa sawa.
anataka kukifanya, ila mimi nikamwambia
Ndio. Sawa mjomba,
sawa, utakachoniambia mjomba wangu mimi niko tayari.
mimi niko tayari. Tayari.
Sawa.
Mjomba anataka nini sasa hapo?
Sawa. Sasa mjomba ananiambia sawa, unajua mimi kama unavyoona muda mwingi niko peke yangu, kama unavyoona na wewe uko mpweke, nimeona tuwe pamoja.
Mm. Mm.
Hayo ni maneno ya mjomba ananiambia. Sasa
Sasa wewe unashangaa tuwe pamoja vipi na mjomba?
sijaelewa anamaanisha nini, kwamba yani huo upamoja wa vipi yani.
Mjomba akaendelea. Ndio. Mjomba anaendelea kusema sasa.
Anaendelea kusema, ananiambia namaanisha tuishi kama mke na mume na wewe.
Du, ukashtushwa hapo sasa.
Nili
Ulilia.
hiyo
Ikawaje sasa?
kwa kweli mjomba alivyoniambia vile nililia sana, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa nikimtegemea ndo yeye.
Ndo yeye.
Alafu yale maneno aliyoniambia tayari nikaona ndoto yangu imeanguka.
Ishaharibika.
Nilistuka na kusogea mbali kabisa na mjomba, nikaanza kuogopa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ile hofu yangu akawa anani please mjomba, unajua Loveness, nakupenda sana na umekuwa mkubwa sasa, vijana watakudanganya huko wakuchezea huko wakuchezee huko halafu wakuache. Yaani baada ya mimi kuwa na hofu, mjomba sasa akaanza kuni please kwamba mimi Loveness nakupenda, mimi naogopa vijana wasije wakakuchezea wakaniharibu.
Usiogope yani. Yaani usiogope wakakuharibu.
Kwa hiyo
Sasa najiuliza sawa, vijana wakiniharibu.
sasa mjomba alivyoniambia vile yale maneno, mimi nikamwambia mjomba, wewe mimi mwanao, usinifanyie hivyo, majirani watatuchukuliaje?
Wewe ndio mjomba wangu.
Mimi namwambia mjomba.
Ndio.
Mjomba sasa, kwani si inakuwa siri? Kwani wewe unajua nyumbani nyumba kwa nani? Kwa nini imekuwa milango na madirisha? Kwa hiyo yani yeye alichukulia kitu cha kawaida.
Cha kawaida.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahofia majirani watatuchukuliaje. Kwa hiyo yeye akachukulia kwamba hii nyumba lazima iwe na siri, mtu tukifanya ndani, mtu wa nje anaweza akatujua? Hawezi kutujua. Hayo ni maneno ya nani? Ya mjomba wangu. Na ndio maana akaniambia, na ndio maana ikaitwa nyumba, kuna madirisha na milango. Kwa hiyo yanayofanyika ndani wa nje afanyaje? Hajui. Niliongea huku nikilia, nikiwa nimesogea kwenye pembe ya mwisho kabisa ya kitanda.
Unamshangaa mjomba anataka kufanya.
Kwa hiyo nalia, machozi yananitoka.
Ndio.
Mawazo yangu yote yakawa yanajirudia juu ya mama yangu.
Unamuwaza sasa.
Namwaza mama. Mjomba akapanda kitandani na kunisogelea.
Ndio.
Nilipiga kelele kubwa sana, lakini mjomba hakujali, alinifuata.
Ndio.
Akavuta kanga ambayo nilikuwa nimevaa.
Ndio.
Nikapiga kelele tena. Kelele muda mfupi nikasikika mtu akiniita dirishani.
Ndio.
Loveness, Loveness, una nini? Mbona unapiga kelele?
Ndio.
Mjomba akanipiga ishara ninyamaze.
Mjomba alivyokuambia unyamaze sasa, wewe alikuwa anaita, alikuwa ni nani nje huko?
Ni jirani.
Ni jirani.
Tafadhali jirani, umekuja, yani analia sana, uje unisaidie huku, anajipigiza ukutani.
Mjomba ndo anasema kwamba wewe unajipigiza ukutani.
Kwa hiyo mimi namwambia jirani tafadhali,
Anamwambia jirani, amwambii kwamba wewe anakuvuta. Yaani kwa maana anamuongopea jirani kana kwamba wewe unajipigiza ukutani, sio kwamba zile kelele unataka kubakwa na mjomba.
najipiga.
Aha, sawa.
Muda huo mjomba akawa anapiga ukutani kwa kutumia mkono wake,
Ndio, kwa kuweti. Ndio.
anapiga kanga yangu, nikavaa vizuri, kisha akafungua mlango, nikatoka haraka na kumkimbilia jirani yetu. Kwa hiyo vile anapokuwa anapiga ili yule jirani aone kwamba anafanyaje, ananiadhibu.
Ndio. Ndio.
Jamani Loveness, nini shida mwanangu? Yule jirani akawa ananiambia hivyo.
Ndio.
Niliendelea kumkumbatia kwa nguvu sana yule mama.
Ndio.
Akamuomba mjomba akalale na mimi.
mjomba nyumbani kwake. Mjomba hakukataa. Hiyo ndio ikawa pona yangu.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya mimi kumpata yule jirani kumkumbatia, kwa nikawa ninalia sana. Yule jirani akamuomba mjomba wangu, basi naomba nikalale naye Loveness, kutokana na hali yake hii huenda atakuwa sawa. Mjomba akakubali, nikashukuru, alhamdulillah. Asubuhi nilirudi nyumbani na kuendelea na kazi zangu, lakini bado nilikuwa naogopa kwa sababu tayari nilikuwa na hofu mjomba lazima atakuja kuniingilia. Mjomba alienda kwenye ofisi za kata na kuniacha peke yangu. Nikapika chakula cha moja kwa moja, nikachukua changu na kujifungia mlango, kwani sikutaka kuonana na mjomba. Kwa hiyo baada ya mimi kupika, nikachota chakula changu na chakula chake nikamwachia hapo.
Kwa hiyo tayari ukawa unamuogopa mjomba sasa.
Nikawa namuogopa na kaa naye mbali asije akanifanyia mambo mabaya.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo, kwa hiyo ikawa ni kawaida yangu kupika chakula mjomba hayupo, kisha nampakulia cha kwake, namfunikia hapo, na mimi naingia chumbani kwangu nafunga mlango. Sikutaka kuonana na mjomba kwa mambo yake ambayo alionifanyia, nikiamini kwamba akinikuta niko peke yangu hapa atanifanyia kitendo kibaya. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yangu ya kukaa ndani kwangu ili kumuepuka mjomba nisiwe karibu naye. Lakini alfajiri ya saa 9 mjomba akiwa bado amelala, niliamka ili kuandaa chakula ili mjomba tu asiwe karibu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naamka usiku kwa usiku, nikawa napika na tenga chakula cha kwangu naingiza ndani najifungia mlango. Nikiwa naendelea na maandalizi ya kupika, nilistuka niliposikia Loveness, Loveness, mbona asubuhi sana? Loveness vipi? Ni sauti ya mjomba. Kwa hiyo nikastuka. Ish, shikamoo mjomba. Nikastuka nikamwamkia mjomba kwa haraka. Kwa hiyo nilivyomsalimia kwa woga huku nikiwa nasogea pembeni, maana alikuwa karibu yangu sasa. Kwa hiyo alivyoniita vile nilivyostuka, nikamwamkia nikawa nasogea. Yaani kama asinisogelee. Hivi Loveness, utanikimbia mpaka lini wewe? Hebu acha utoto wewe. Kwa hiyo mjomba akawa ananiambia hivyo. Mimi nikashangaa.
Ndio.
Lakini mjomba, mimi yani nitaka nimwambie mimi mwanao.
Mjomba bado dhamira yake ni ile ile sasa.
Yani dhamira yake ni ile ile. Kwa hiyo nikawa naongea huku kwa hofu na kwa huzuni kwamba lakini mjomba, mimi mwanao.
Ndio. Mbona unanisumbua hivyo
Lakini kabla ile sijamaliza, yani nimesema lakini mjomba mimi, kabla sijamaliza ninachotaka kusema, mjomba akanivuta mkono na kunisogeza karibu yake.
mwanao? Ukamata.
Niliogopa sana, nililia ili mjomba aniache, lakini hakujali, alionyesha kufurahia na anachokifanya.
Ndio.
Kwa vile alivyonikamata vile nikawa kama na hofu.
Ndio.
Akanivuta mkono. Kwa nililia nikapiga kelele ili tu aniache, zile kelele zile za hofu ili aniache.
Ndio.
Huku nasema mjomba, mimi mwanao, nionee huruma. Mjomba, mimi mwanao, nionee huruma. Namwambia usinifanyie mambo hayo.
Usinifanyie mambo hayo.
Kauli yake akananiambia nyamaza, kimya.
Umekumbuka? Yeye huyo sasa
Ananiambia nyamaza, kimya. Utakufanya kwa hiari yako, utafanya kwa hiari yangu. Kwa hiyo ni kama ananiforce.
anakulazimisha sasa, anakubaka.
Kwa kama hutaki kufanya kwa hiari yako, basi utafanya kwa hiari yangu. Nilitaka kupiga kelele kubwa, ghafla mjomba akanipiga kibao lililonifanya nianguke chini kama mzigo.
Ndio.
Nilianza kurudi nyuma, nikajikuta nikifikia mwisho, yani kwenye ukuta,
Ukaegemea.
nikaegemea pale pale, nguvu ziliniisha. Kwa hiyo nikajua kwamba mjomba wangu tayari anafanya kila kitu.
Unafanya kila kitu.
Mjomba alicheka sana, akanifuata nilipo akiwa amechukia sana, akavuta blausi yangu na kuichana.
Ndio.
Niliona aibu, nilitamani ardhi ipasuke, kwa sababu blausi yangu alivyoichana, maziwa yangu yote yakawa wazi. Kwa hiyo nikawa najisikia aibu mbele ya mjomba wangu,
Ukawa kila kitu kiko ovyo. Ndio.
ila huruma mjomba, bila huruma mjomba akanibeba Yaani baada ya kunivua ile blausi yangu kuichana, akanibeba na kunipeleka chumbani kwake na kunitupia kitandani.
Ndio. Ndio. Alivyokutupa kitandani sasa ikawaje?
Sasa piga kelele uone kama sijakuua mpumbavu wewe.
Yeye sasa anasema hivyo.
Hayo ni maneno yake ananiambia.
Mjomba huyo.
Nimewahifadhi wewe na mama yako, leo hutaki kurudisha fadhila. Yote ni maneno ya mjomba ananiambia, tena kwa hasira, huku kanilaza kitandani. Nilibaki nikilia huku nikibana mdomo ili nisitoe sauti. Mjomba akawa ananisogelea zaidi, nilisogea mpaka pembe ya mwisho ya kitanda.
Ndio.
Nilipoangalia ubavuni nikaona chupa ya bia ikiwa haijafunguliwa. Bila kupoteza muda nikampiga nayo mjomba Ya kichwa.
Ndio. Ya kichwa.
Kwa sababu kile kitendo ambacho alichokuwa anataka kunifanyia sikuridhika nacho.
sio kizuri, Yaani ukampiga chupa ya bia kama mzee wa mjegeje, za kichwa za kichwa
kabisa, kwa sababu nilikuwa na hasira.
Ndio, pole sana.
Alipokuwa akihangaika na maumivu, nikatoka na kumfungia mlango kwa nje.
Yeye akabaki ndani ukatoka nje sasa.
Nikakimbia nje. Nikaelekea chumbani kwangu na kujistiri kwa gauni kwa sababu tayari blouse yangu ilikuwa imechanika.
alishachana,
Nikachukua begi la shule na kuweka nguo baadhi. Nikachukua pesa ambazo nilikuwa naweka akiba enzi za uhai wa mama yangu.
Ndio.
Nilikuwa kama na 25,000 hivi.
Ndio.
Na kuondoka haraka. Nilifika mpaka stendi kuu, lakini sikujua nitaenda wapi. Kwa hiyo nimetoka kule kwa mjomba wangu tayari nina machungu, lakini sijui naenda wapi.
Ndio.
Sikutaka mtu anayenifahamu nione naenda wapi.
unaenda wapi, Ila ukabeba vitu vyako.
Nikabeba vitu vyangu, nikaondoka katika ile sehemu.
Ndio.
Nikawa najificha uso, nilijifikiria na kujikuta nikikata tiketi ya Dar es Salaam na safari ikaanza Kuelekea Dar es Salaam.
na kuanza kuelekea Dar es Salaam.
Kwa hiyo mambo yote ambayo mjomba alionifanyia ndio yalinifanya mimi mpaka nikati tiketi kuja Dar es
ya Salaam. Asante sana Loveness kwa simulizi yako. Najua simulizi yako ni ndefu na simulizi yako inasikitisha sana, lakini hatuna muda wa kutosha kukusikiliza tena. Tutakuja kukusikiliza siku nyingine kwa sehemu ya pili ya simulizi hii, kwa sababu umehadisia vitu vizito na tumejifunza kitu katika maisha. Kwa hiyo tunasema Loveness, asante sana, lakini usikate tamaa, hayo ndio maisha yalivyo, na tunaishia pale ambapo Loveness alikuwa ameenda stendi na kukata tiketi ya kuelekea Dar es Salaam. Nini kitatokea baada ya Loveness kupanda gari ya kuelekea Dar es Salaam? Na je, Loveness Dar es Salaam anafika kwa nani na atafanya nini? Usikose kusikiliza sehemu ya pili ya stori yetu ya Loveness na vibweka vya mjomba wake pamoja na Loveness na maumivu ya wazazi wake kupotea. Asante. Hii ni Mengi Simulizi. Mimi ni mwana simulizi wako najulikana kwa jina la Mengi. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu na simulizi tamtam mara tu tunapo upload. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.